Hello guys, wacha tukapate, tunaenda kupata haircut. So angalia haircut hapa Marekani wanakata wananyoa kwa shilingi ngapi? Nataka niende kufanya haircut saluni, alafu tuanze tujiandae na kazi rasmi, unajua jiandae na kazi. Alright, let's go. Ah. Alright, tuende tukapate haircut. Tuangaliwa na hapa Georgia kupata haircut ni shilingi ngapi? Alafu nafanya haircut ni kwa ajili ya, si unajua tunaanza kujiandaa kuanza kuvaa magwanda sasa kuingia kazini. Tumezurura sana Georgia. Tumezurura sana Georgia na sasa hivi muda kujiandaa Jumatatu tuingie kazini. Sasa humu ndani kwa gari kuna joto. Ndio kitu nilichokuwa nakizungumzia. Gari nyeusi zina attract sana joto. Alright, wacha nifungue vioo kwanza kidogo tu. Alright, let's go. Alright. Huu mtaa naupenda sana, upo kimya, hauna kelele nyingi. Umeona? Hauna mambo mengi. Hapa karibu kuna shule. Kifano kama mtu na watoto, kuna shule ambayo ipo ndani ya installation. Kuna almost kuna kila kitu ndani ya installation, lakini mara nyingi sisi tukitaka kufanya shopping tunatoka nje ya installation kwa sababu kuna bado kuna ma store makubwa huwezi ukayapata ndani ya, tukisema installation maana yake ni military base. Umeona, kwa hiyo tunakuwa tunatoka tunaenda nje. Kwa mfano hata mimi barber shop inawezekana niweke Google Map. Subiri kwanza. Ingia hapa. Kwa hiyo guys, wacha niwaache nikiingia barabarani huko afu nikiwa na record hivi. Moja, military police wanaweza kanikamata. Kaniona kwanza nakuwa distracted. Cha pili, nataka nitumie Google Map. Kwa hiyo nataka ni concentrate. Tukutane barber shop. Alright guys, tumefika hapo. Wacha tukapate haircut kidogo. Masuala yote kujiandaa na kazi haya. Alright. Asante. Turudi nyumbani. I say, leo nimefurahi sana. I say, I'm so excited. This haircut was amazing. You'll see me in a minute. So alright guys, nimefurahi sana. Yaani hii haircut nilopata leo hapa, angalia. Angalia chuma hicho. Angalia chuma. Yaani hii haircut nilopata ni ya kinyamwezi ambayo sijawahi kuipata ndani ya miaka yangu yote ya kunyoa. Au pengine mara chache sana napata haircut kama hii. I say. Yani jamaa alinifanyia haircut. I appreciate man, 5 star, nampa 5 star kabisa yani. Ah, ndani kuna joto hata hiyo nifungue vioo kidogo. I say nampa 5 star ndugu yangu kwa sababu alichokifanya vinyozi wengi wanashindwa kufanya, unaona? Sasa nywele zangu, unajua nywele zangu mimi line zake zinaanzia mbali. Kuna wengine sisi nywele zetu natural tulivyozaliwa na genetics, nywele zetu zinaanzia mbali line. So line imepewa vizuri kama utavyoona hapo. Umeona? Umeona kitu hicho? Imekaa fresh kabisa. Umeona? Sasa wacha tuongee kuhusiana na umeona hiyo saluni? Hiyo saluni nimeipenda, nimekubali vitu vingi sana. Subiri tuongee kuhusiana na saluni. Kwa hapa niwape nini yao kwanza, maua yao hiyo saluni. Hiyo saluni jinsi wanavyofanya kazi kwanza, wanafanya kazi as a team. Umeona hicho kitu ambacho nahisi watu wengi hata Afrika hata Tanzania inabidi tukiintroduce watu kufanya kazi as a team ni kitu kimoja kizuri sana. Kwanza kinaongeza mapato, Umeona, kinaongeza ubunifu kwa sababu wote mnashirikiana kutengeneza saluni yenu au kutengeneza barbershop yenu ionekane ya kisasa, ionekane ipo vizuri, si ndivyo? Kuliko as an individual person unakuwa unafanya kila kitu wewe, unakuwa ni manager wewe, sababu hiyo saluni ipo kama organization ya watu vinyozi tofauti tofauti. Kuna wengine, kuna mmoja ni manager, kuna wengine kama wafanyakazi wa kawaida wameajiriwa katika hiyo saluni. Yani na sijajua anakuwa analipana vipi, lakini kunakuwa kuna vinyozi tofauti tofauti. Kuna vinyozi kama nane humu ndani ya saluni, umeiona na hisi umeiona hapo, kuna vinyozi kama nane, lakini kuna system nzuri ipo, unaona kabisa huyu ni manager ambaye anaambia watu, "Muda wako wa kula, nenda kale, wewe hapo sasa hivi usubiri mpaka mwenzako atoke kula." Yani wana system nzuri, sio mtu tu anajitokea anafunga saluni anaenda kula au anafanyaje na kwa mtu anaamua kurudi nyumbani mapema. Lazima uwe na system, na hicho kitu Tanzania, Watanzania wengi katika biashara nyingi tunafeli kwa sababu biashara zetu hazina system. Kila mmoja hana ujuzi wa biashara, anataka aanzishe biashara, which is naelewa kwa situation ya maisha ya Tanzania, maisha yetu sisi, ajira za kusema labda zile za kuajiriwa chache, umeona. Sasa kuna watu kutafuta solution kwa sababu wamekosa ajira, wanaamua wafanye biashara zao wenyewe binafsi, wafungue labda duka la kuuza nguo au kunyoa au afanye kitu chochote ili mradi kimuingizie mkato, naelewa, lakini au wanauza chapati. Lakini imagine wale mama ntilie wanauza vitu, wanauza chakula Dar es Salaam pale au mkoa wote Tanzania au Afrika kokote, Kenya, Uganda. Let's just nisikilize, maana hapa natoa madini ya bure. Sasa imagine mama ntilie wetu wale wakina mama wale ambao kila mama anakuwa na mama ntilie yake, anakuwa anafungua kigenge chake cha kuuzia chakula mchana, si ndivyo? Watu wakiwa wanataka kula wanaenda kwa huyu mama ntilie, mama Abu, mama nani, mama Juma, mama nani, wanaenda kula, si ndivyo? Sasa wachukue hao mama wote kwa pamoja, labda mama wa mama ntilie katika huu mtaa unaitwa mtaa sijui unaitwaje, tuseme labda tuseme say huu mtaa unaitwa Apple Avenue, labda Apple Street, umeona mtaa wa Apple, si ndivyo? Wachukue mama ntilie wote wa huu mtaa wa Apple, labda mama ntilie wapo watano katika huu mtaa, wachukue wote, au hapo 10, wachukue wale wa mama ntilie wote 10, alafu let's say serikali ifanye hivi, umeona, let's say serikali ifanye hivi ili mradi kuongeza ajira, ili mradi tuseme ila mtu sio lazima ajiriwe serikalini, lakini inatengeneza ajira kwa mfumo huu. Serikali wachukue mama ntilie 10 wa huu mtaa, watafutie kiwanja au watafutie kama mall au kama duka kubwa, sijui nisemaje, ni kama tafutie sehemu ya kubwa, alafu tuwaeke hao mama ntilie 10, alafu waanze kufanya biashara. Umeona? Asa wawe wachague mmoja wao awe manager, umeona? Wengine wao wanapika, wengine wana kitengo cha kuandika kama accountants, kuandika mapato, yameingia shingapi, imetoka shingapi. Umeona? Waanzishe wenyewe taratibu taratibu, ndani ya mwaka, ndani ya miaka, utashangaa hii inakuwa ni moja biashara kubwa sana ya kuuza vyakula. Lakini ukitaka kwenda, wanasema Waswahili, ukitaka kwenda mbali nenda peke yako, ukitaka sijui kwenda mbali zaidi nenda na wenzako, sijui kitu kama hicho, nishasahau msemo. Maana yake umoja una nguvu zaidi kuliko wingi. Kwa pamoja mtafika mbali, au kwa pamoja una umoja, wingi una nguvu kuliko mmoja mmoja. Hicho ndio nataka kuongea. Na Marekani biashara nyingi zina uwingi, sio umoja. Yaani mtu biashara labda kwa mfano barber shop, kinyozi kama hapo, sio kinyozi angeamua tu kufungua mwenyewe kinyozi peke yake akaa ananyoa peke yake, lakini wamekusanyika vinyozi karibu 10. Umeona? Vinyozi karibu 10 wanafanya kazi sehemu moja, lakini wana system ambayo inaeleweka. Kuna system hapo nzuri nimeipenda, hadi kuna ile unaweka appointment. Kazi nyingi za Marekani nyingi zinakuwa zina system ya appointment, na nimependa hadi katika level ndogo kabisa ya kunyoa. Kunyoa sisi Tanzania unaenda tu kwa kinyozi unamwambia una watu hapo, kama kuna mstari wa watu 10 wanasubiri, unaona inabidi uwe mtu wa 11 usubiri mpaka watu wote wamalize na wewe unyolewe. Lakini huku system ya Marekani nimependa, kuna appointment. Umeona? Kwa hiyo unaingia online, wana website yao, unaingia unaweka appointment kwamba nataka nije kunyoa tarehe Jumapili saa 7 mchana. Kwa hiyo ikifika saa 7 mchana unaenda unafika, Hata kama kulikuwa kuna foleni ya watu hapo kwenye kunyoa, hapo watu ambao wanasubiri kunyoa, watu ambao wana appointment wanapewa priority, wanaingia wananyolewa, na kwa sababu kuna vinyozi wengi, sio kinyozi mmoja huyu anasubiriwa na watu 100, kuna vinyozi wengi, vinyozi 10. Kwa hiyo wanakuwa wanaangalia, nani amemaliza kumnyoa mtu huyu ana appointment. Oh, una appointment bro, unaambiwa nenda pale unanyolewa. Kwa hiyo hukai. Kwa hiyo pia ina influence au ina inspire watu wengi, wateja wengi kuingia online na kuweka appointment badala ya ku show up tu, bwana nimekuja kunyoa. Mimi mwenyewe nimefika hapa silikuwa na sikujua kama kuna masuala ya appointment na nini. Nimefika, nimesubiri kidogo, nimesubiri karibu dakika 15 mpaka dakika 20 mpaka 30 na hisi sijahesabu, lakini nahisi mpaka dakika 30 nasubiri. Kila mtu anayekuja na appointment anaenda ananyoa, ananyolewa kabla mimi. Mimi nimekaa tu naangalia watu wananyolewa. Ah, una appointment? Anaambiwa nayo, anaingia, anaenda ananyolewa. Anachagua kiti ananyolewa. Kwa hiyo mpaka watu ambao appointment wameisha ndani ya hilo lisaa ndio mimi nikaitwa sasa, wewe njoo unyolewe. Kwa hiyo inakuwa ina inspire watu wengi kutumia website, na nchi ikishakuwa inatumia website na application katika vitu vingi, katika kuoda vyakula online. Unajua sisi wa Tanzania bado tupo nyuma sana katika kuoda vitu online, kufanya vitu online. Japo tupo katika karne ya 21, lakini bado vitu vyetu tunafanya locally, locally, locally. Na ndio maana hata YouTube ukiwa umefunguliwa YouTube Tanzania haina mapato sana YouTube Tanzania sawa sawa ukifungua YouTube Marekani. Kwa sababu gani? Marekani vitu vingi ni online, kwa hiyo ina matangazo mengi online. Mingi ukiwa Marekani ukiangalia YouTube inakuletea matangazo karibu 10 kwa video ya dakika karibu 30, inakuletea matangazo kibao. Lakini Tanzania unaweza kufungua video ya lisaa zima ya YouTube unaletewa tangazo moja au pengine usiletewe tangazo kabisa. Kwa hiyo mwisho wa siku mapato yanapunguza. Tusaidie kupromote watu kufanya vitu online kwa vitu vingi sana Tanzania. Uchumi unakuwa sana. Watu tupo nyuma sana kugundua kwamba uchumi unakuwa sana ukiwa unafanya vitu online online. Umeona? Kwa hiyo pia unapata wateja wengi sana. Siku hizi kuna watu wengi wanatumia smartphone. Kwa hiyo ukiwa una vitu online tofauti na kusubiri mpaka mteja atoke anapotoka huko, sijui atatoka saa ngapi, sijui lini anakuwa anataka kunyoa aje kukufuata. Lakini ukiwa na kitu online, siku hizi watu wengi wanaingia online wanaangalia kuna salon sehemu fulani, kuna pia kuna Google Map. Kwa hiyo unakuangalia saluni. Kwa mimi hapa saluni sijaja kuitafuta kama natafuta kuku. Unaingia kwenye Google Map, unaangalia saluni ipo fulani, inafunguliwa muda fulani, sasa hivi ipo wazi, unaweka Google Map, unaandika direction, unaendesha mpaka unafika hapa. Kila kitu ni online online. Ukifika hapa kama unaweza kuweka appointment online, unaweka appointment, nataka kufika hapo saa 7. Kuna watu wengine wapo busy ndugu yangu, hawana muda wa kukaa kuja kusubiri saluni, anakaa anakaa. Watu wengine wapo busy, anaweka appointment labda siku nzima kuanzia Jumatatu. Kuna watu wanatengeneza pesa jamani. Kuna watu mabosi hawana muda wa kuja saluni, wakaanza kupoteza muda saluni. Anataka akifika aje anyolewe, aondoke, aendelee kupiga pesa, aendelee kufanya kazi zake. Hana muda wa kukaa hapo saluni kupiga story au kusubiri watu 10 mpaka wanyolewe ndio 11. Hana muda huo. Kwa hiyo unakuta kama kuna saluni zina system ya kuweka appointment online, kama bosi anaingia online anaweka appointment kuanzia Jumatatu, labda huyu bosi anafanya kazi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, hana muda wa kwenda saluni, lakini Jumamosi anataka aende saluni akanyoe, aweke nywele zake sawa, anaweka appointment kuanzia Jumamosi saa 7 mchana, nataka niingie pale, nikifika ninyolewe niondoke, hana muda wa kukaa. Umeona? Kwa hiyo inasaidia. Kwa hiyo ukiona hapo kuna hadi kuna system nzuri ya wana system nzuri ya kila kitu ese. Kwa hiyo najaribu ku summarize vitu ambavyo nimevipenda kwenye hii saluni, mradi hata kama watu wa Bongo pia wanataka tutafute idea. Hii idea ni nzuri sana, kukusanya watu kwa pamoja, vijana kwa pamoja, kuwaweka kwa pamoja. Sio kila mtu anataka kuwa CEO. Tanzania sijui kuna nini tuaffectiwa, yaani kila mtu anataka awe na biashara yake binafsi. Hatuna ushirikiano, hatuwezi kufanya kazi kwa pamoja. Tunabidi tujifunze kufanya kazi kwa pamoja, tunabidi kujifunza kazi kufanya as a group, na tutatembea mbali kama taifa, au sio Tanzania peke yake, Kenya, Waafrika, tujifunze kufanya kazi as a group. Kazi nyingi, hata kazi za vyakula huku fast food. Fast food ni vyakula vya haraka haraka, lakini wanafanya kazi as a group kuuzia. Sio tu mtu mmoja anafungua kibanda chake cha kuuza chakula, basi watu wote unakuwa overwhelmed, na kuwa pia hata ile quality ya kile kitu unachokifanya kinakuwa kinapungua, kwa sababu ubongo wa mtu mmoja huwezi ukafikiria kuweka system nzuri, kuweka ofisi yako ionekane vizuri, kuweka system labda ya kulipia vizuri. Hapo kuna system nzuri ya kulipia, kuna ATM kama umeona hapo kwenye video, kuna ATM ndani hapo. Umeona, unaweza ukalipa kwa Cash App ambao ni application ya kulipa, unaweza kulipa kwa zero, unaweza kulipa kwa cash. Kwa hiyo kuna system tofauti tofauti nzuri kila kitu, kwa sababu watu wengi, watu 10 hao Wa vinyozi 10 wote kwa pamoja wakiweka akili zao wanafanya saluni yao iwe bora kwa kila kitu, bora kwa muonekano, bora kwa system ya kulipa, bora kwa system ya online, bora kwa kila kitu, bora kwa vifaa vya kunyolea, ni bora kwa kila kitu, kwa sababu ni watu wengi wameweka akili zao kwa pamoja kuliko mtu mmoja mmoja alafu wafanye kazi. Pia inapunguza, inaongeza watu ambao, au niseme nini, inapunguza tuseme, sio kuongeza. Inaongeza ajira lakini inapunguza watu ambao hawana ajira. Kwa sababu ukiwachukua watu 10 ambao hawana kazi, hawana ajira, ukawachukua kama serikali labda Tanzania au serikali ya Kenya au serikali ya Afrika ikawachukua watu 10 kwa pamoja ambao vijana wapo mtaani tu, kuna vijana wengi Dar es Salaam hawana kazi, si ndio? Wanaishia vijiweni tu. Unachukua vijana 10, umeona, unawafungulia sehemu labda kama unawaambia una skills gani? Ah, mimi mnyoaji bwana. Ah, wewe mnyoaji. Wewe una skills gani? Ah, mimi najua kutengeneza juisi. Unachukua watu wote ambao wanajua kutengeneza juisi kwa pamoja, unawatafutia sehemu kubwa, unawaweka vijana 10 au vijana 20. Alafu naambia hii biashara yenu kama serikali inawawekezea mtaji wa huu labda milioni 20. Umeona? Hiyo ndio jinsi ya kupunguza uhaba wa ajira. Yaani sijui serikali zetu inabidi sio vitu vya kusubiri mpaka alien atoke sayari nyingine aweze kutuelekeza jinsi gani uchumi wetu utakuwa, jinsi gani tutapata maendeleo. So kila mtu anatakiwa aje akimbie Tanzania, akimbie East Africa, akimbie Afrika aje Marekani kutafuta maendeleo. Maendeleo sisi wenyewe viongozi wetu watakiwa wafikirie tu vidogo, vitu vidogo vidogo tu. Maendeleo vijana tunapata hapo hapo Afrika. Maendeleo Afrika yapo kabisa, sema tu ni wavivu wa kufikiria. Waafrika wengi ni wavivu wa kufikiria. Au pia tuna ubinafsi pia, kwa sababu sometimes pia kuna huo ubinafsi, mtu anaona nikiwa na wazo alafu nikawapa vijana, kama vijana wataendelea. Kwa hiyo kuna ule uchoyo na ubinafsi na uchawi. Umeona? Kwa hiyo mtu anaona hiari abakie na wazo lake afe nalo kuliko kushare na watu wengine wakafaidika. Umeona? Lakini sasa sisi kama hivi tunatembea tunaona mambo maisha yanavyoenda huku, watu wanavyotengeneza pesa, watu wanavyoendelea yao. Kwa hiyo tunakubali sasa hivi tunajitoa, tunashare. Mimi nipo hapo kwa ajili ya kushare na vijana mpaka sisi Afrika tuamke, na sisi Afrika tuwe tuna maendeleo. Umeona? Kwa hiyo unavyowaambia serikali toe labda mtaji wa milioni 10, 15, unawafungulia vijana 20 sehemu labda ya kuuza juisi au sehemu ya kuuza mitumba, vijana 20 mnakuwa mna go down la kuuza nguo. Umeona? Hao vijana 20 ambao unawatoa mtaani, unawatoa vijiweni ambao hawana kazi, wanalalamika hamna kazi, hamna kazi, unawachukua hawa vijana 20 na wataka katika huu mtaa, unawafungulia sehemu ya kuuza mitumba, nguo, unawaeka, unawekea na mtaji. Alafu unakuja uangalia ndani ya miaka 2 wamefika wapi. Na unawaambia kabisa nataka kila mwaka mnirudishe kiasi fulani. Unaweza kawekea kiasi kidogo cha kulipia, cha kurudisha, ili mradi uwaeke katika track, wasiwe wakafika pale wakaona wamewekezewa, wakaona vitu virahisi, wakaanza kuua na mtaji wenyewe, wakaanza kutumia pesa vibaya, wakashindwa kubalance system, ukaharibu na biashara yenyewe. Lakini unawawekea, unawaambia a, unawapa responsible. Kila mwaka nataka serikali inataka mrudishe hii pesa ambayo kama mnawakopesha milioni 15 vijana ambao hawana kazi 20 mtaa. Punguza vijana ambao mtaani, mwisho wa siku tunakuwa tunapata vibaka mitaani, tunapata watu ambao wanavuta mabangi, wanavuta drugs ambao hawana mwelekeo. Umeona? Kwa hiyo mradi wa kupunguza vijana ambao mwisho wa siku wanakuja kukaba wewe mwenyewe ambao umenunua kigari chako mwenyewe unataka uendeshe, upunguze shida na jua, kupigwa na jua, wanakuja na kukaba na wewe. Sasa wewe kama tajiri au kama wewe mfanyakazi wa serikalini, waekee hawa vijana mtaji, waekee mtaji wa milioni ngapi? Eh? Punguze vibaka bwana mtaani. Wape responsibilities. Eh? Unaambia kila mwaka tunataka mturudishie kiasi fulani. Kwa hiyo wenyewe watajua mnachaguana, huyu atakuwa manager, huyu atakuwa mhasibu, huyu atakuwa nani. Mnapiga kazi. Mnafungua website online, watu wanakuja kama wananunua vyakula. Huku vyakula fast food vinauzwa mpaka vinauzwa tena. Mimi nilikuwa nafanya kazi fast food kwa siku tulikuwa tuna magari tu ambayo yanakuja ile kuna drive through. Sijui kama mnajua drive through wa Bongo. Sijawahi kuona drive through nilivyokuwa Tanzania. Kwa hiyo kuna drive through, watu wanakuja tu wanachukua vyakula kupitia dirishani kwa wanaendesha. Oh, nataka nini? Wanachukua wanaondoka drive through. Karibu drive through peke yake. So watu ambao wanakuja ndani kula drive through peke yake, ambao sehemu nilikuwa nafanya mimi kazi kwa siku unaweza kukuta gari zinazopita kupita pale nafika karibu gari 500 600. Gari 500 600. Hizo ni pesa, hizo ni dola. Guys, hizo ni dollars man. Hizo ni dollars.
Kwa hiyo system ukiwa vizuri, biashara, pesa zipo kokote, ni system tu capitalist. Hawa Wamarekani wamejua kutumia system ya capitalism vizuri. Sisi Afrika, Tanzania sasa specific hatujulikani kama ni capitalism country au socialism country, yani tupo tupo tu, tupo tupo tu. Umeona? Sitaki kuongea sana, sitaki kuifanya video ndefu, lakini kwa leo ndugu zangu, mimi subiri nirudi zangu nyumbani nikapumzike, nijiandae na masuala mengine. Alright, kama umependa hii video like. Kama unapenda kuwa pamoja na familia yetu ya Mshana The Blacksmith, subscribe. Kama upendi, it's okay. Mimi sifanyi YouTube kwa ajili ya chakula, kwa ajili ya njaa, kwa ajili ya kulipwa. Mimi nafanya YouTube kwa mapenzi, napenda mataifa yetu ya Afrika yaendelee. Umeona, ningeamua tu kuishi maisha yangu fresh tu. Umeona? Wala sitegemee YouTube mimi. Kwa hiyo kama unapenda kupata knowledge na ujuzi na mafunzo tofauti tofauti, jinsi watu wanavyoishi, jinsi watu uchumi unavyoendelea Marekani, subscribe kwenye channel. Kama unaona wewe hii channel huiwezi, haikufai, it's okay. It's okay. Lakini kama umependa like video, lakini pia kama una mawazo zaidi ya hayo comment, please comment. Comment zenu mimi nazisoma, comment zenu tunazisoma. Sometimes mimi nakaa na wife tunazisoma comment zenu. Kwa hiyo comment, kama una comment ambayo ina maana ya constructive comment, umeona, comment ambayo ya kujenga comment, umeona. So yeah, mpaka muda mwingine tena. Alright guys, bye bye.